Ebana, sie tuko victime na mukaenda angalia muba VDP bote ba République Démocratique du Congo, VDP ya axe Walungu, Shabunda, Kabare, Mwenga, si ndio tunatumika sana, lakini tuko moins considéré, hatuko moins considéré na baba yetu Fatshi Béton, président de la République, le premier mzalendo. Non, tuko moins considéré na banye tuna accompagner, parce que si tuko ba réserviste, tuko batu ya kukia nyuma yao, mais le contraire, si ndio tunakuwa mbele kuvita. Unanifuata? Na ile kuwa mbele kuvita, matériel mbiko nayo abatupatia kayo si bo banaifendeka ile effet ya kuachaka adui, bakaona adui iko mu faiblesse, banaingiza cessez-le-feu juu ajiprépare alete ingine maforce akie kutupiga. Tulilalamika Nzibira, tulifanya tout ce qu'on devait faire. Leo hii tuko wapi? Tulilalamika, tunalomba renfort na baba wa rais iko natuma kila kitu, mais tulirésister pale ka régiment kamoya tu kamoya hivi pwere kabatu kika toka Nord Kivu nao kaisha teseka hivi, tukarésister pale, tulipigana ya Mungu na ya shetani. Mais sasa tulisikia tunaanza kuwa na masecteurs, maaxes, tukapiga mikono tukasema tunapona, kumbe tunatenda récupérer mpaka Bukavu. Mais mwaka mzima hii hata nyumba 10 atairécupéraka, hata nyumba 10. Kila siku msipigane, hey, abia enea, hey, hivi na hivi, hivi na hivi. Atuyue kama baba wa rais anasikiaka hii kilio kama isikiake. Shie niku prime 0 sur 1000, niku ration 0 sur 1000, ni hakuna barrière, donc on ne sait pas comment vivre. Si ba tunajitoa, on laisse toutes les activités, même un cultivateur anapataka hata quelque chose par mois. Mais nous, nous n'avons pas besoin de ça. Nous avons besoin de libérer notre terre, la terre de nos ancêtres, accompagner la vision du chef de l'État Fatshi Béton Mukwantombolo. Mais voilà, nous sommes trahis par les compagnons d'élite. Nous sommes trahis. À lui, c'est comme faiblesse, tumupige, tumutoshe, zéro. Ma 12.7 ziko, ma mortier ziko, ma RP17 ziko, ma lance grenade ziko, na ukaangalia hata na mabitibe ziko kuma dépôt banaenda kuziacha kama kuma 500 km, ziko za mpya zenye kutia tu batterie fe na unaanza lancer mabombe. Mais est-ce que banapenda nchi yanguke pour que chef d'État jicourbe mbele ya aba ba terroriste? C'est ça la question de se poser. Ou bien ordre banaitoshaka njo Kinshasa, inatokaka njo kwa nani pour que tusipigane? Benzetu Minembwe biko napigana na banarécupérer Minembwe. Benzetu alipigana bakarécupérer presque Rubaya, aux alentours biko pale. Kale banapigana banarécupérer Ziralo yenyewe ilikuwa ishakuwa mikono ya adui. Qu'est-ce qui nous manque pour récupérer Nzibira et aller au-delà? Qu'est-ce qui nous manque pour que tutoshe adui Karembo mwenye konapata bassin mzima ya oro par jour? Nini nje natuma tusimtoshe pale? Les armes sont là, les munitions sont là. Alors qu'est-ce qui nous manque? Si ba VDP tunalomba risasi hakuna. Mtu ache basi twende tupigane kimaema ya mikuki, musipime musiende. Mais finalement, on est dans quoi? Mungu atusaidie tupate hata jibu ya gouvernement. Kama gouvernement ndio na permettre tuache hii njia bashuke Shabunda mpaka Kisangani, batuambie kila mtu mwana na mwana abendana, twende tukamate mabeshe tuchimbe kama macassitérite, twende tulime maharagi kumapori kwetu tutakufiaka juu. Mie kwanza Munyarwanda akakamata hawezi kunisamehe hata bambatize shetani aseme Yesu ni Bwana, na mie siwezi kumsamehe hata baseme Yesu ni Bwana. Mtu ananunulia bas batoto yangu saba anabachinja saa kuku, ananunulia baloko yangu munane kubachinja saa kuku. Sina nyumba tena, sina chochote. Alors, nous devons prendre notre conscience et notre responsabilité. Nous savons que nous avons encore le chef de l'État, Fatshi Béton Mukwantombolo, fils légitime du pays, mwenye anajitoa kwa kupiganisha hii épidémie ya virus ya infiltration. Mi naomba ba généraux mulamuke, vraiment tuulize pourquoi si njo atubouge huku, pourquoi partout les FARDC, les WAZALENDO répond. WAZALENDO FARDC bako accompagné, bako coalisé pour que bafanye vita contre ba agresseur. Mais sie huku hatuyue tunafia nini, nous sommes dans quoi et nous sommes où? Voilà, leo hii adui tungemtosha Nzibira sana, prélever ma force zote zinaenda huku, zinaenda nani Masisi. Ye huyu anatudéborder, anataka chomoka Chifuko kusudi atake Mupoke Na progresser Shabunda. Tu vois? Vile vyote mpaka saa hii hatuye tuko wapi? Na tuko tuna annonce mulete munitions tupige huyu bwana, mulete munitions tupige huyu bwana, muache amusipigane. Bon, kwa saa hii tuko wapi? Bon, finalement, qui est pour et qui est contre? Dieu seul nous jugera. Merci.
Jenerali Daudi, tunasikia sauti yako ndani ya groupe na tunasema aksanti. Kwa kweli tunakubali tuongelee ndani ya groupe shie bote ndani ya synergie, tujue kwa nini shie tunakuwaka négligé kazi yenye shie tunafanya depuis hii vita ianze, depuis Sud Kivu, vile ya Sud Kivu ya Bukavu ianguke, inashinda kazi yote yenye ilishafanyika depuis vita ianze. Lakini kwa nini leo tuko négligé? Kwa nini leo hatupigane tena? Nini inatuma tusipigane? Eske bienye tulikuwa tuna nani, ile nguvu tulikuwa tunatumikisha haiko tena? Shie tuko bloqué na batu ya secteur. Kwa leo wanaanza tuonesha kama tuache adui, tumwachie materrain, turudie nyuma, na materrain zingine ziko wazi, wanakatala tusizikabe. Mimi nilipewa ordre ya kusema nifungule Mulambula, niache eneo ya Mulambula nirudie nyuma. Ile yote kwa kweli tujiulize, kwa nini tunakatala? Tunakatala juu ya nini? Na tunapenda batu ya secteur watuambie nao ile ordre balitosha wapi ya kusema tusipigane na ba VDP baende banarudia nyuma. Kama ni chef de l'État ndio alisema vile, batuambie. Sino vile chef tutakuwa na problème na batu ya secteur kutubloquer tusipigane. Ima siku yote wenzetu bako wanapigana Nord Kivu, bako wanapigana Uvira, na shie tungepigana huku Walungu na Mwenga na Shabunda na Kabare, kama déjà vile ya Bukavu iko mu mikono ya Bazalendo na FARDC, lakini secteur yenyewe balitupatiaka njo yenyewe nalete shie tunaanza iona sawa vile ni batu benye bako banaongea na adui. Shie tulikuwa na Colonel Copernic, tulifanya kazi pamoja na ilisikilikana na gouvernement ya Kongo iliiona, akatuachia Colonel Mulunda ndio alikuwa second wake, tukatumika kazi pamoja naye, lakini depuis Colonel Kisembo alikuyaka commandant secteur, blocage ikaingia, na tangu leo tunakatala tupende ule commandant secteur mwa hii eneo, tunakatala. She tuko Bakongomani, kama iko yeye na wengine mwenye anatumikia, kama iko mtu wa kabila, she tuko batu ya kabila, tuko batu ya Tshisekedi. Tunakatala tutatumika na watu ya kabila, she tutatumika na rais wetu Tshisekedi mwenye anajua shida ya Bakongomani na mwenye anajua shida ya Kongo. Ni General Maisha Kaasha Simba Nkutu. Merci. Sababu mi kama nilitumia commandant secteur hii ile maaudio, nikaona kama tunachoka na tukaona kama tukinyamanza batu wenye hapo kwenye tuko na Kinshasa ni mbali, na kuna siku Kinshasa tajiambiake wenye ko vinapitikana hapa, na tunaona kama Colonel Kisembo yuko natumika kungambo ya adui, omwe tuannonce habari ijulikane, habari ijulikane kama alipewa ordre na gouvernement kusema adui tusimupige na tumwachie njia apite, basi gouvernement yo peke itapana ile ordre. Lakini shie sasa vile bazalendo tuko nyuma ya chef de l'État na tunaona kisi wenzetu wako wanapigana muzingine maeneo, tuliona ni ya maana tuannonce byenye tuko tunaona, sababu binagawa binagawa. Ingekuwa kusema kabisa haingekuwa blocage yake, kama juzi Nzibira ilianguka, tuko tunapigana vita na iko anatuita sasa tusimamishe vita, na adui alikuwa alishakimbia Nzibira, alikuwa alishakimbia. Hata population ya Nzibira anajua kama adui alikuwa alishakimbia, lakini alianza ita kusema batu barudie, batu barudie. She tukaona tunakwazika sana, na hata troupes za kwangu zenye zilibakia Mlambula tile huko ananifuatilia seme zile troupes zirudie, zirudie nyuma, na naona niko ku 30 minutes na Nzibira. Mwisho kana niambia ni pale ani encourage nipige Nzibira ianguke, iko ananiambia nirudie nyuma. Ndio maana mie General Maesha Kasha Simba Nkutu nilisirika, nikaona kama nitumie commandant secteur hii audio na tuzilancer ma groupe bengine wote basikie kama u commandant secteur ni adui.
Mon général et mes généraux et tous les commandants au mouvement Wazalendo, watoto halisi wa nchi wenye kujitoa juu ya kupigania nchi. Ninajua mimi hapa ni Général Daudi Libérateur, commandant mouvement EPLTC, Union des Patriotes pour la Libération Totale du Congo. Adresse yangu haiko ya kufichama, kila mtu anaijua, mfupi, mrefu, mkubwa na mdogo, wote wanajua kwenye niko na wanajua niveau yangu ya patriotisme. Natoka Kinshasa, natoka Maniema, nakia kupigania budongo ya mababu. Nafanya 2 ans hii sione watoto yangu, mke na watoto siwaone. Mtoto yangu mwana anakufa Bukavu hapa ku 0 kilomètre kwenye niko, nashindwa enda kumuzika. Mtoto wa 10 ans anakufa, un jeune garçon très beau gars, nibatumiaka ma video. Bana bombarde famille yangu, 17 personnes inakufa munyumba Goma, nyumba yote par terre. Ni M23 toujours, œuvre ya Banyarwanda. Donc gisi mimi niko hapa, niko mtu mwenyewe kichwa changu haiko sawa. Na siwezi kula na Mnyarwanda hata siku moja, hata bambatize shetani aokoke aseme Yesu ni Bwana. Akakuwa Mnyarwanda, akuwe Mnyarwanda Mkongomani. Hapana huyu M23 wa AFC wa Nangaa mwenyewe anakuja kutumaliza sisi. Ndivyo nasema hapana. Mes chers généraux et commandants mouvement. Mimi najua politique ndio iliangushaka Goma, na ndio iliangushaka Bunagana, na ndio iliangusha Bukavu, na ndio saa hii ilitosha Nzibira kwenye tuliperesiste, ma force loyaliste zilikimbia zote, zilipakata mbangu ile wanaitaka mbangu ya wazee kwa zalana mbangu. Mais depuis mois ya février mu 2025 tuna résister à partir ya Walungu, tuko napigana na huyo adui na gisi force yetu ya gouvernement ilitukuta régiment ikatukuta 0339 tukapigana ile régiment ikuwa manake kweli ilikuwa ya bakongomani halisi na ikatusaidia sana. Tulipigana vita, tunafungia adui pale miezi 9. Kama Nzibira ilianguka ni politiki yetoka Kisangani, hakuna siku walitusoutenir na drone, tuko naomba munition, munition haikuye, tunafanya kila kitu bilikashindikana, mais tulionyesha combien de fois tuko à mesure. Tulipigana pale. Mtu mwenye anaweza kutudharau leo, c'est-à-dire il est complice de l'ennemi. Mtu mwenye anaweza kuméconnaître effort tulifanya, c'est-à-dire il est complice avec l'ennemi. Na wanasema mwenye alitangulia kuangalia njia ndio mwenye anaonyesha wengine njia. Sasa tuliona tunapokea bakubwa sasa zaidi ya rili régiment, tukasema hapa tunapona na Bukavu ndio tutakamata. Mais mwaka mzima hii 0 sur 1000